Hello, habari ya wakati huu, habari ya asubuhi, habari ya mchana, habari ya jioni. Naitwa Tabibu Lois. Katika channel hii tunatumia sheria ya nguvu za asili, lakini pia tunatumia sheria ya nguvu za ulimwengu. Sasa leo nitazungumzia nguvu ya sigara. Hii ni sigara katika kumfanya mpenzi wako akugande, akupende. Kawaida wavuta sigara huwa wana mapenzi makubwa sana na sigara. Ni bora akoswe chakula, akoswe nguo, lakini sio kukoswa sigara. Sasa leo tutatumia jinsi ya kumanifesti kwa kutumia sigara ili mpenzi wako akupende. Kumbuka kila kitu kilicho katika dunia hii kimeumbwa na Mwenyezi Mungu na kina sababu maalum ya kuumbwa. Sigara ni moja katika product ambayo inapendwa sana duniani. Yaani na mara nyingi hata ukienda katika vyumba vya wavuta sigara huwa wana upendo mkubwa sana. Hata mmoja akiingia hana kiberiti, lakini mwenzake atampa. Yaani ni upendo wa hali ya juu. Sasa unawezaje kutumia sigara ili kufanya mpenzi wako akupende, akugande kama sigara? Mvuta sigara bora apoteze hela, lakini sio sigara. Mpendwa mtazamaji, inakuwaga na mvuto mkali sana kama sumaku. Sasa utatumiaje sigara? Utachukua sigara 7. Utakuwa unatumia moja moja kila siku. Sasa leo tuko na hii sigara moja, halafu utachukua marker pen nyekundu, marker pen nyekundu kama hii. Halafu utaandika jina la mpenzi wako katika sigara, labda ni anaitwa Tajiri. Unaona nimeandika hivi Tajiri. Halafu utaandika jina lako wewe, labda anaitwa Lois. Halafu utaiweka katika mikono yako miwili. Kumbuka mikono yako ina nguvu za uumbaji. Utasema kama vile sigara hii inavyopendwa na wavuta sigara, nataka unipende kwa moyo huu huu. Ni bora usile, lakini uniwaze mimi. Kumbuka nyakati nzuri tulizokuwa pamoja, unifikirie mimi, usifikirie mwanamke mwingine au mwanamume mwingine zaidi yangu mimi. Utamanifesti kwa muda kama dakika 2-3, halafu utaiwasha sigara hii. Utaiwasha namna hii. Ukishaiwasha namna hii, oh, haijawaka vizuri. Sasa ngoja niiwashe kama wanavyowashaga wenyewe. Nadhani umeona hapa imewaka vizuri kabisa. Halafu utachukua rimao, kata katikati rimao, chomeka sigara hii katikati ya rimao namna hii, katikati ya rimao namna hii. Unaona ilivyokaa, huku inaendelea kuungua. Halafu utachukua sukari nyeupe, zungushia pembeni ya hii rimao, pembeni ya sigara, kuzunguka rimao rote. Kumbuka rimao nimeshafundisha mara nyingi kwamba lina nguvu nyingi sana za kiroho. Nadhani unaona huku sigara yetu inaendelea kuwaka namna hii, huku ukiwa umeandika majina pembeni ya sigara. Sigara hii utaiacha hivi iendelee kuwaka mpaka itakapoishiria. Sigara ina nguvu kubwa sana za kiroho kwa ajili ya kumfanya mtu awe rafiki yake, agandane naye, apendane naye. Mvuta sigara huwa hawezi kuacha sigara, labda kama augue ndio anaweza kuacha sigara. Ndivyo upendo wenu utakavyokuwa namna hii. Ni mtapendana kama ilivyo sigara inavyopendwa na watu. Ukimaliza kuna nili, iweke chini ya uvungu wa kitanda chako. Hii sigara huki inaendelea kutoa moshi, weka chini ya uvungu wa kitanda chako mpaka itakapoishiria. Utafanya hili zoezi kila siku kwa muda wa siku 7. Hakika hiyo ndani ya siku 7 utamaliza sigara 7. Naitwa Tabibu Lois. Ninaamini katika sheria nguvu za asili. Asili dumu, asili kutunze sana. Ukiheshimu asili utakula mema ya dunia, utakula mema ya nchi. Na nikukumbusha kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali.
Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Ninatibu fibroids kwa muda wa mwezi mmoja, matatizo yote ya kizazi, uvimbe wa kizazi, hormone imbalance, yani homoni zilizovurugika. Tunatibu magonjwa sugu ya zinaa, PID sugu, UTI sugu, matatizo yote ya kizazi, ugumba, mirija kuziba. Tunazo dawa za kushusha presha, kushusha sukari. Tunazo pia dawa kwa ajili ya matatizo mbalimbali, magonjwa mbalimbali, macho, meno, magonjwa ya kinywa, pumu au asthma, mafua sugu, kikohozi sugu, macho. Tunazo pia dawa kwa ajili ya nguvu za kiume, dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi, dawa kwa ajili ya biashara, mvuto mkali wa biashara. Na licha ya biashara, dawa kwa ajili ya mvuto, upendo na kila mtu, upendo ofisini, upendo popote utakapoenda kuingia, hakuna mtu atakayekataa. Kuna dawa inaitwa KKK, kokote utakapoingia hakuna mtu atakayekukatalia wala kukuzuia kitu chochote. Sauti yako itakuwa na mamlaka, uwepo wako utakuwa na mamlaka. Tunazo dawa kwa ajili ya matatizo mbalimbali. Kama sitayataja hapa, basi utanipigia simu. Tunatuma mikoa yote Tanzania, nchi jirani, lakini pia nje ya Afrika tunatuma kwa ndege DHL. Naitwa Tabibu Lois, unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Nikukaribishe, asante kwa kunitazama. Karibu kwa kipindi kingine. Mungu akubariki sana. Kwa heri.